Serikali ya mpito ya Syria imewasilisha ombi rasmi kwa Uturuki ikiomba msaada wa kuimarisha uwezo wake wa kujilinda kufuatia ghasia za kidini zilizoibuka hivi karibuni. Ghasia hizo ambazo zimetokea katika wiki mbili zilizopita zimesababisha ongezeko la mvutano na hatimaye kuchochea hatua ya kuingilia kati kwa Israel katika maeneo ya kusini mwa nchi ya Syria. Kwa mujibu wa maafisa wa Wizara ya Ulinzi ya Uturuki waliotoa taarifa kwa masharti ya kutotajwa majina, Syria pia imeomba msaada wa kupambana na makundi yenye misimamo mikali yakiwemo yale yaliyohusishwa na kundi la kigaidi la Dola ya Kiislamu la IS. Taarifa hizo zinaonyesha kuwa serikali ya mpito ya Syria ina wasiwasi juu ya usalama wa ndani na uwezekano wa kuibuka kwa vikundi vyenye silaha ambavyo vinaweza kuhatarisha ustawi wa nchi hiyo ya Syria. Kwa miaka kadhaa sasa, Uturuki imekuwa ikionyesha nia ya kuisaidia Syria kwa njia mbalimbali ikiwepo kutoa mafunzo kwa maafisa wake wa usalama, ushauri wa kiufundi pamoja na msaada wa vifaa vya kijeshi. Ushirikiano huo wa kiusalama unachukuliwa kama sehemu ya jitihada za kuimarisha uhusiano wa muda mrefu kati ya mataifa hayo mawili licha ya historia ya migogoro ya kutokuelewana kwa kisiasa baina yao. Chanzo cha mvutano wa siasa kinatajwa kuwa ni mapigano makali yaliyotokea katika jimbo la Sweida lililoko kusini mwa Syria baina ya jamii za Bedui na Druze. Mapigano hayo yameleta taharuki kubwa na ya kuibua wasiwasi wa kurudi kwa hali ya vita ya wenyewe kwa wenyewe katika nchi hiyo, jambo ambalo limeilazimu serikali ya mpito kuchukua hatua ya haraka kutafuta msaada wa kimataifa. Hatua ya Syria kuiomba msaada Uturuki inaweza kuwa mwanzo wa mwelekeo mpya wa kisiasa na kiusalama katika Mashariki ya Kati, huku mataifa yenye ushawishi katika ukanda huo yakichungulia kwa makini mwenendo wa ushirikiano huu mpya. Wadau wa kimataifa wanafuatilia hali hiyo kwa karibu, wakitathmini athari zake kwa amani ya kikanda na usalama wa kimataifa.